Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, mashirika wahisani pamoja na wakazi wenye uwezo kiuchumi wameombwa kuwasaidia wakazi wasiojiweza hasa wakati huu mgumu nchi inapoendelea kuwa na changamoto ya kiuchumi. Mwandishi wetu Daniel Mulongo na mengi zaidi.
Ni kauli ya mshirikishi wa shirika la Enoch Makokha Ken Wachilonga wakati walipokuwa kwa ziara zao za kuwatibu waathiriwa wa funza pamoja na kupeana malazi na vyakula eneo la Kibunde, akiomba walio na uwezo kuwasaidia kuungana nao katika shughuli mbalimbali za kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Naomba viongozi wote wa Bungoma County tuweze kushikana ili tuweze kufanya kazi kama ya Mheshimiwa Enoch Opar Makokha. Na pia naomba mashirika tofauti tofauti tuweze kuiga mfano ya foundation ya Mheshimiwa Enoch Opar Makokha. Yale ambayo mmeona hapa tumefanya kazi kwa sababu kuna shida mingi na inatakana usaidizi. Tumekuwa na watu wa Jikas hapa mmeona, tumekuwa na mzee tumeshughulika. Tumeona hapa mzee pia mwingine tumeshughulika. Yaani tunasaidia watu wengi. Kwa siku moja hata tunaweza kusaidia watu watatu, wanne, kwa sababu we want to give back to the society. Na wengine wataanza kusema ni siasa. Sio siasa. Mtu ambaye ako na roho ya kusaidia hata kama alianguka kura si atasaidia.
Ni ombi lililotiliwa mkazo na mzee wa kijiji hicho Josephat Khisa na mkazi Joseph Juma, ambao walisifia hatua hiyo akisema kuwa ni jambo la muhimu litakalopunguza msongo wa mawazo yanayoendelea kushuhudiwa kwa wazee wenye umri wa makamu.
Kweli ako na shida. Siku ya leo kumletea malazi na vyakula na sabuni, kwa sababu yeye kwanza ni mgonjwa, miguu yake kuingia kwa shamba ni shida. Hata nyumba yake kweli ilikuwa imeanguka, lakini amekumbukwa. Sasa wale wengine viongozi juu yao wakuje kweli wasaidie mzee, au wawe na roho kama ya ule mzee, alafu wamkumbuke.
Nimeshukuru Mheshimiwa Enoch Makokha ambapo amefanya na siti kuendelea kwa sababu kuna watu wengi hapa wako na shida kama ya huyu mzee, kama jirani vile naona. Huyu mzee anatembelea chini, ana vitu fulani fulani, hata miguu hatembei vizuri. So amepatia yeye, huyo mheshimiwa amempatia mattress, vitu vingine.
Aidha, George Nabiswa, mmoja waliopata huduma hizo, ametoa shukrani zake kwa mfadhili wa shirika hilo Enoch Opara, huku akisimulia magumu ambayo amekuwa akipitia wakati huo.
Shida yenye nimepitia mimi mwenyewe ni mgonjwa, miguu yangu kuenda kwa shamba nashindwa hata kufanya kazi, lakini niko na familia. Sasa nimeshindwa hata kupeleka watoto shule, kuosha watoto nini nini, nitatuma nani? Na hii ndi familia. Hata kujenga nyumba nimeshindwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeshukuru sana.
Ni wito tu ambao umeendelea kutolewa kwa hisani pamoja na mashirika mbalimbali kujitokeza na kuendelea kusaidia wakazi, hasa wakati huu Kenya inaposhuhudia ugumu wa hali ya maisha. Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa wadi ya Kibingei, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.